Mwanaume asiocheat, lakini vipi kucheat kwako? Unacheat waziwazi au unajificha? Unamwonyesha hadharani au unafanya heshima? Unajua unaweza ukacheat hata mtu akisema hapa nimsamehe kwa sababu umemrespect, lakini unafanya vitu ambavyo kwake havileti picha nzuri. Kwa hiyo mimi nimeona ni good move amefanya Zuchu.
Ni ndoa au kuchiti kilichofanya sasa afike mwisho Zuchu?
Anataka maisha ya ndoa, hataki kuwa respected.
Ataka ndoa.
Ndoa ni zaidi ya kuwa kuheshimika kwenye maisha.
Na Diamond hayupo tayari kuoa.
Sasa mimi si leo kuambia ni kwa nini nataka nirudie tena niumize jasho langu mdomo wangu bure. Nilishasema sio muoaji. Tulooa sisi hapa tuna mwaka wa 12 kwenye ndoa. Na tumetulia tunanawiri.
Yeye hayupo tayari.
Kwenye kuachana huko anasema Mwijaku ametia maneno sana.
Nimefurahia sana kiukweli. Katika moja siku ambayo nimelala vizuri baada ya kuona ule ujumbe wa Zuchu. Nilisikia raha sana.
Ulipata usingizi.
Kwa mara ya kwanza nililala nikakoroma. Sikoromage lakini nilikoroma. Nimependa Zuchu sasa. Maana jimbo la Zuchu liko wazi. Kwa hiyo mtu yote ruksa pale. Mimi mwenyewe naweza nikapeleka maombi yangu. Mimi naweza nikawa mke wa pili.
Oh.
Najua Mwijaku wewe ni mtu ambaye hutishiki sana na maneno ya mitandao.
Muislamu.
Jana nimeona wakati umeposti clip yako kuna comment nyingi ambazo watu wanasema, ah, mwanaume mzima unafurahia mwanaume mwenzako kuachwa.
Yes, nilikuwa nampenda Zuchu.
Unataka uolewe wewe.
No, mimi nimefurahi kwa sababu nampenda Zuchu. Mimi niliwaambia nipo China nimeanza kuvaa swaga zile Zuchu anazozipenda. Amuone ninavyokaa swaga zile. Kuvaa magoma makubwa. Ni kumuentertain, kumuimpress. Mimi lazima nifurahie ili naweza nikajieka pale.
Unaweza ukajiweka kwa.
Narusha ndoano. Mimi naoa kabisa.
Unaonekana una mipango kumbe.
Na mipango ipo. Na sio dhambi kusema mimi najiandaa kumtaka Zuchu ni muoe kindoa. Na ni akikubali kuolewa na mimi nalitoa gorofa inakuwa lebo ya kampuni yetu.
Zuchu Empire.
Zuchu Empire. Juu anakaa na baada ya kurekodi anakaa juu wasanii wanapumzika. Na kutakuwa ile verify yangu naitoa kwa sababu ya kupeleka wasanii na kuwarudisha kwenda kurekodi. Utapata wapi?
Zuchu nasikia ana wivu sana lakini wataelewana kweli na hai.
Kwa sasa raha mapenzi ya ukiwenza wivu. Raha ukiwenza wivu. Wewe uone ukirusha huku Mchaga huku Mzanzibari. Basi napigwa huku napigwa na chapati ya kumimina, huku napigwa na ndizi. Ndizi nyama. Mbona hivyo kwa raha?
Hatari.
Na Zuchu nimeambiwa hodari jikoni.
Eh.
Zuchu kamlisi mama yake mtupu hodari jikoni. Zuchu anapika.
Hatari.
Mimi Zuchu anapika vireja, mkate wa kumimina, cutlets, kababu.
Anataka lile pishi lile.
Sasa huku nikija napigwa na cutlets na chai na maji ya sharubati. Nikija huku kwa Mchaga napigwa na ndizi za nyama na pilau pishori ya maji ya sharubati. Nitanenepa. Sasa hivi kunenepa ndio mpango. Ukinenepa utekwi. Kwenye gari unakuwa uingii, unapiga kelele unajiangusha hivyo watu wanahangaika na mwili.
Watu wanahangaika na mwili. Kumbe watu wanawasemaga wenye miili mikubwa.
Kwa mara ya kwanza mili mikubwa imekuwa na faida. Zuchu mama mu. Will you?
Hatari.
Mungu anaweza kusema, wewe hiyo siwezi kuzungumza hapa.
Zungumza naye bwana.
Mimi niko serious. Yaani nataka nifanye utoto hapa.
Na huwa kumbe mnaongea sana mara nyingi na Zuchu kwa simu.
Mimi nakwenda kabisa. Nagonga na hodi. Nakwenda nagonga na hodi vipi?
Umeniambia huwa mnachat sana na Zuchu. Kwenye kuchat kwenu ushamwambia kwamba ni matamanio yako kumuoa.
Sasa hiyo una chat, hiyo unamwambia. Hiyo unamwambia. Mimi nimwambia ukiachika na kuoa mke wa pili.
Akasemaje?
Akasema.
Yule ataniacha yule. Hapo kipindiko penzi lilikuwa shata. Lakini sasa hivi kashaachika, kashamwacha yule. Najua yule bwana anaandika message za kuomba msamaha. Ndio kipindi kinaanza kuhudumia. Kwa kama leo nanunua nyama kilo 10, kuku wa 5, firigisi, nini, ngano, cutlet zinapeleka kwao. Kwake pale. Zinatumwa na delivery. Bwana mzigo unanunua umeme wa 500,000, si umeme wa laki laki, umeme wa 500,000 unaweka.
Hatari. Sawa bwana Mwijaku, wakati upo Dubai bwana, kuna vitu vingi viliendelea sana na unajua kwenye mitandao tena, ndugu yako Haji Manara ambaye alifanya interview ambayo ilionekana kama amemzungumzia vibaya.